Mwanantala Update.
Baadhi ya wanafunzi wa Chuo cha Ardhi Tabora wamewaomba vijana wenzao kujiamini na kuwa na bidii katika masomo yao, kwani rushwa ya ngono inafanyika sana vyuoni kutokana na wanafunzi kushindwa kusoma kwa bidii na kutumia rushwa hiyo ili kuweza kufaulishwa.
Kuna upendeleo ili upate maksi za bure, upate nafasi ya uongozi, upate namna ya kujikimu. Usikubali kutoa rushwa ya ngono. Madhara yake ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa. Cha muhimu, jishughulishe. Kama wewe ni mwanachuo, soma kwa bidii. Ukisoma kwa bidii, ukifuatilia masomo yako, hutafeli. Ukienda kazini, ukifanya kazi kwa bidii, utafanikiwa. Ni shauri msijihusishe na rushwa ya ngono. Ina madhara makubwa, ina madhara makubwa, na mwisho wake unaweza ukajikuta kwamba unapata magonjwa ambayo hayatibiki. Haki yako ni sauti yako, itumie. Usikubali mwili wako utumiwe na mtu yeyote kwa ajili ya kujinufaisha, kwa ajili ya kupanda ngazi, kwa ajili ya ili upate cheo. Tumia nafasi yako kama Mtanzania, usikubali rushwa ya ngono. Ili tuweze kuleta mabadiliko ndani ya jamii, lazima kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anashiriki katika vita hivi. Mwanachuo, ni kuombe, usikubali kupata maksi za bure. Usikubali kuuza mwili wako kwa sababu unataka kujikimu. Ridhika na hicho ulichopewa na wazazi, ridhika na hicho ulichopewa na walezi, ili kwamba utengeneze maisha yako ya baadaye. Ukijihusisha na vitendo vya rushwa ya ngono, ina madhara makubwa sana.
Kuna miongoni mwa watu hupewa madaraka kwa ajili ya kuwatumikia watu, lakini madaraka hayo wanayatumia kinyume, wakitaka rushwa ili wafanye yale mambo, na ni kwa sababu ya faida zao binafsi. Rushwa ya ngono ni moja ya matendo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia unaoathiri zaidi wanawake, hususan walio katika taasisi za elimu ya juu, mfano vyuoni na pia hata maofisini. Ukisema chanzo cha rushwa ya ngono, kwanza kabisa kuna vitisho vya kitaaluma visivyo vya msingi kwa wanafunzi. Vyuoni kuna walimu wenye tabia za kuwatishia wanafunzi kwamba utaona mwaka huu utafeli, usipofanya hivi mimi siwezi nikakufaulisha. Ukisikia hivyo my friend, kataa. Kuwa na maamuzi, jiamini, jifunze. Hakuna atakaye kunyima haki yako kama wewe ukiwa macho na ukatambua ni nini unachokifanya. Pia kuna mavazi yasiyo ya maadili kwa wanafunzi. Kuna baadhi ya miongoni mwa wanafunzi wapelekea walimu wao wenyewe kushawishika. Tabia zetu na mienendo yetu inaweza ikasababisha au ikawa chanzo ya mwalimu yeye mwenyewe kufuata. Wewe unamfuata mwalimu muda sio wa kazi, umevaa mavazi yanayoshawishi, yanaonyesha maungo, wewe mwenyewe ni kisababishi. Kwa hivyo wapendwa, kama kuna miongoni mwetu wenye tabia hizo, please naomba uache.
Wewe unaniomba ngono na mimi nakupa ngono, daima tutakuja kuheshimiana. Kwa kama unajiheshimu, unaamini kitu unachokifanya kweli kitatiki, haina haja mpaka utoe ngono. Inapelekea kutokujipenda, kujiamini, kujiheshimu. Hivyo basi ndio mambo yanayochangia rushwa ya ngono hasa kwa watoto wa kike. Wewe usipojiheshimu, hata yeye kuomba ngono ataona kabisa hujajiheshimu, hujipendi, unajirahisisha na inakufanya unaweza kutoa ngono kwa urahisi. Kwa hiyo swala la kujiamini inaweza ikawa kama moja ya njia sahihi ya kujiepusha na rushwa ya ngono.
Rahel Nyabali kutoka mkoani Tabora.
Mwanantala Update.